Sana ndugu waandishi wa habari, hapa kanisa letu zuri la Dar es Salaam Calvary Temple hapa Tabata. Kanisa letu linapatikana Tabata shule hapa jirani kabisa na kituo cha polisi, na tumewaita hapa kwa sababu ya jukumu kubwa ambalo tunalo na tukio kubwa kabisa la mwisho wa mwaka. Na mbele yenu ni waratibu wa zoezi hili na tukio hili la mwisho wa mwaka. Na moja kwa moja kabisa bila kupoteza muda niwakaribishe sana mjisikie mko sehemu salama yenye ulinzi wa Mungu na kila jambo lililo jema. Tunawashukuru sana kwa kukaribia katika press yetu hii ya waandishi wa habari kwa ajili ya tukio letu hili kubwa. Moja kwa moja kabisa nimkaribishe mchungaji msaidizi wa kanisa letu hili. Tunao wachungaji wasaidizi, tutawatambulisha baadaye pamoja na waratibu wa tukio hili zuri. Moja kwa moja naomba nimkaribishe mchungaji msaidizi, Mchungaji Mpelo Kapama, ambaye anahudumu hapa kanisa letu la Dar Calvary Temple kama mchungaji maalum kabisa kwa ajili ya eneo la kusifu na kuabudu. Yeye ndiyo mratibu mkuu wa tukio hili na mtamkaribisha hapa aongee na waandishi wa habari, waambie wa Tanzania ni jambo gani kubwa zuri ambalo tumewaandalia hapa Dar es Salaam Calvary Temple. Karibu Mchungaji Mpelo Kapama.
Yangu leo ni machache tu, ni kwamba sisi kama kanisa, sisi kama taasisi tumekusudia mwaka huu na tumeazimia kwa moyo mmoja kufanya tukio kubwa la kihistoria tunapomaliza mwaka wa 2020 kwenda mwaka wa 2021. Mwaka huu haukuwa mwepesi, umekuwa na changamoto nyingi, changamoto za corona, changamoto za watu binafsi za kimaisha, lakini pamoja na yote tumemwona Mungu. Ndio maana tarehe 31 ya mwaka huu wa 2020 kanisa la Dar es Salaam Calvary Temple tumekusudia kufanya kusanyiko kubwa na ibada kubwa ya kumaliza mwaka 2020 na kuanza mwaka 2021. Siku hiyo sisi kama kanisa kutakuwa na shamra shamra mbalimbali kuanzia saa 6 mchana. Sisi kama kanisa tumesema kwamba siku hiyo tutashinda kanisani. Wakristo na watu mbalimbali, jamii yote ya wakazi wa Dar es Salaam na viunga vyake na walio nje ya mikoa tunawakaribisha. Kuanzia saa 6 mchana tunakusudia kuwa na ushirika wa pamoja. Wakristo na watu wote wanakaribishwa katika viunga vya kanisa. Tutakuwa tukila na kunywa pamoja. Tumeandaa vyakula na nyama choma na vitauzwa kwa bei nafuu, vinywaji na shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zikisherehesha na kuentertain maisha yetu kwa siku hiyo tumeziandaa hapa. Ninajua ziko familia, wako watu ambao wako busy na majukumu yao, lakini kwa namna moja au nyingine wanakosa muda wa kukaa na wenzao na majirani zao. Siku hiyo tumeiweka maalum kabisa kwa ajili ya kila mtu kuweza kuja na kukaa kwa pamoja kama jamii moja wa Tanzania na Wakristo ambao tunapendana. La pili, itakapofika saa 2 kamili jioni ile usiku, ndiyo ibada kubwa itaanza. Ibada hii imeambatana na vitu mbalimbali. Tunakusudia kuwa na ibada ya sifa na kuabudu. Mpaka sasa maandalizi yamekamilika katika viwango vya hali ya juu sana. Tutakuwa na mass choir kubwa ambayo itaongoza sifa na kuabudu. Kama mnavyofahamu, kanisa letu limejengwa katika misingi ya sifa na kumwabudu Mungu. Lakini pia tutakuwa na waimbaji binafsi mbalimbali na tutakuwa na Moses Zamango ambaye yeye ni saxophonist, one of the best. Tunakusudia kuwa na testi mbalimbali. Vipawa katika kanisa hili vimegawanyika katika kategori zote na siku hiyo tutashuhudia. Tunakusudia kwamba mitaa yote ifungwe, Dar es Salaam yote isimame, barabara zote zitafungwa, lakini moja tu itafunguliwa kuja Tabata Dar Calvary Temple. So ninachukua wasaa huu mimi kama mratibu wa shughuli hizi kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa kanisa letu, Mchungaji Rogers Namwenje, nikukaribishe wewe unayenitazama na kunisikiliza siku hii ya kwamba tarehe 31 kuanzia saa 6 mchana uwepo katika viwanja hivi tuweze kushiriki pamoja shughuli hii kwa pamoja, tumalize mwaka kwa ushindi na tuanze mwaka 2021 kwa ushindi. Usisahau, ninarudia tena, ikifika saa 2 kamili usiku ndio muda ambao ile ibada kubwa itaanza. Tunatarajia kuwa na maelfu ya watu hapa. Ni vizuri ukiwahi mapema ili uweze kupata nafasi za mbele ili uweze kushuhudia shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelezwa.
Pamoja na mambo mengi ambayo wenzangu wamesema na Pastor Mpelo amesema, lakini kanisa letu ni kanisa la kiroho. Tunaamini katika maombezi na kufunguliwa na uponyaji wa kiungu. Pamoja na shamla zote na vyakula vyote, lakini tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya makundi mbalimbali ya watu. Jambo la kwanza kabisa, tutakuwa tunaomba kwa ajili ya rais wetu, mpenzi wetu kabisa, rafiki yetu, Mheshimiwa Magufuli. Tutakuwa tunamuombea na serikali yake mpya ili wafanye kazi vizuri kwa hiyo miaka yao mitano ya awamu ya mwisho iliyosalia. Lakini pia tutakuwa na maombi kwa ajili ya kulibariki. Nyote tunajua Watanzania mnaotufuatilia kwamba tumekuwa na majanga mwaka huu mengi, hatujakuwa na furaha za kutosha kwa ajili ya mambo yaliyotuzunguka, mara corona, mara nini, mara nini. Kwa hiyo tutakuwa na maombi ya kulibariki taifa letu, lakini tutakuwa na maombi mazito kwa ajili ya kuombea mwaka 2021 yasitokee tena majanga ya namna hii, tukamuone Mungu. Lakini pili, tutakuwa tukiomba kwa ajili ya mahitaji ya watu mmoja mmoja kwenye ule usiku wa mkesha, miongoni mwa shamla shamla, uimbaji na mambo mengine mengi, lakini tutaomba kwa ajili ya mahitaji ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunakukaribisha uje na hayo mahitaji yako, tutaomba na tunaamini katika uponyaji na nguvu ya Mungu. Tumejipanga, tuko wachungaji watano na mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Rogers na Mwenje watano, kamanda wetu ataongoza hilo jopo la wachungaji kukuombea, kukuwekea mikono na kuhakikisha umeingia mwaka 2021 ukiwa umefunguliwa kabisa.
Katika historia ya matukio ndani ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na nchi nzima, tumekuwa na historia ya kuwa na mikesha ya kawaida ya kupokea mwaka. Na katika historia pia tumekuwa tukijua yako maeneo yanaandaa mikesha. Lakini kwa Dar Calvary Temple kwa mwaka huu ni tofauti kidogo. Yako mambo makuu manne yanayotupeleka sana kuwa na kuandaa mkesha huu kwa utofauti. La kwanza, kama taifa tumepita katika vipindi vikubwa vinne ambavyo tu vipindi hivyo vimetufanya iwe ni sababu ya kuwa na ibada nzuri sana ya kumshukuru Mungu na hasa tena kupokea mwaka 2021 kwa ushindi mkubwa. Mwaka huu tumekuwa na matukio, tulianza kwanza kwa kufungua mwaka, lakini baada ya kufungua mwaka tumekuwa na tukio moja kubwa ambalo lilitikisa dunia, lakini Mungu kwa neema yake akaturehemu na hata sasa tuko salama, janga la corona. Lakini baada ya janga la corona, ndani ya mwaka huu pia tukawa na tukio la uchaguzi mkuu. Uchaguzi umekwenda vizuri na Mungu ametupa serikali nzuri sana inayoongozwa na daktari jemedali wetu wa taifa hili Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hata sasa tunapokwenda katika kumalizia mwaka huu, tukio moja linalobakia kwenye historia ya nchi ni mkesha mkubwa unaoandaliwa na kanisa la Mahali Pamoja Dar Calvary Temple. Kipekee sana nitumie fursa hii kumshukuru Mungu, lakini kushukuru kamati nzima kwa sababu timu ya uratibu imefanya kazi nzuri sana. Na nikwambie tu, yoyote anayepatikana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine jirani, ni shauku yetu kuona kwamba mahali pekee ambako tarehe 31 tutaelekea ni Dar Calvary Temple. Wazee wangu, lakini wachungaji wetu wazuri wamesema mitaa, barabara itafungwa. Nataka niwahakikishie, mwenye chombo cha usafiri aje, anayekuja kwa mguu aje, aje kwa guta aje, na watoto watakuwa na uangalizi maalum, lakini pia vyombo vyetu vya usafiri, ulinzi na usalama ndani ya eneo la kanisa hili umepangwa vizuri na hakuna mtu ambaye ataibiwa, lakini watu wake watakuwa salama. Na niwahakikishieni tu kwa ushirikiano mzuri wa kanisa letu na vyombo vya ulinzi wa usalama ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini na maeneo jirani. Hapa jirani yetu tunao kituo cha polisi, nao watatusaidia kuhakikisha mambo yote yaliyopangwa yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ni shauku yangu niwaambieni wana Dar es Salaam, niwaambieni wana Tabata, hasa sisi sote tuungane siku hiyo kulitukuza jina la Bwana na tumwambie Bwana asante kwa mwaka 2020, na tumuombe tena kwa mwaka 2021 uwe mwaka wa ushindi mkubwa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Karibuni sana.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.